Kumwakilisha Mheshimiwa Rais kutafuta majibu ya changamoto zinazoihusu hii wizara ambao ameiunda, ametuamini tumsaidie. Inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na niseme maendeleo ya jamii hayawezi kutokea kama tutakuwa na watoto ambao hawako kwenye mfumo wa kuendelezwa. Ndiyo maana tumeanza na sehemu ya watoto, kwamba watoto wetu wa taifa hili ambao leo ni watoto, ni vijana na viongozi wa kesho, lazima wawe kwenye barabara ya maendeleo. Hatuwezi kuvumilia kuona tuna watoto tunapishana nao mtaani katika kipindi wanachotakiwa kuwa wawe shule, hawako shule. Katika kipindi wanachotakiwa wawe na wazazi wao nyumbani, hawako na wazazi wao. Katika kipindi wanachohitaji mapenzi ya baba na mama, ya kaka na dada, jirani, ndugu, marafiki, hawapati hiyo fursa. Ni changamoto kubwa inayoikabili nchi yetu. Tukirudi 2012 kwenye sensa ya watu na makazi, watoto milioni 2.5 sawa na asilimia 10 ya watoto wote wakati huo walikuwa hawaishi kwenye mazingira mazuri ya upendo kama huu, wako huko mtaani. Hasa unaweza ukaniambia leo hii wamefikia watoto wangapi? Lakini wakati changamoto hiyo ya mwaka 2012 ikianza, nashukuru kijiji cha Matumaini mlikuwa mmeshaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo tumekuja kujifunza na kutafuta majibu, tukafanye nini sisi kutokana na watu mbalimbali wenye mapenzi mema na nchi hii na watoto wa nchi hii ambavyo wamekuwa wakifanya, na sisi tuende tukafanye na kuboresha. Katika kuongea hayo, ndio katibu mkuu Dr. Zainab Chaula, yeye ndio yuko Dodoma miaka mingi, akasema tuendeni niwapeleke mkatafute na mkaone jinsi gani kijiji cha Matumaini kinafanya kazi nzuri ya kuleta majibu na matumaini kwa watoto. Kwa hiyo nakushukuru sana Dr. Chaula kwa kutuonyesha uwepo wa kijiji hiki cha Matumaini, na sisi safari yetu ya matumaini imepata tumaini jipya.